Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi adhim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena nimekujieni mbele yenu mimi Muislamu zenu kwa ajili ya kukuelimisheni na kuelimishana na kupeana faida kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi, kile kidogo ambacho tunacho tukaamua na sisi tukitoe kwa wenzetu ili na wao wapate faida kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri sisi tunaosoma na nyie mnaotusikiliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitakusomea hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema anin nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yake Mtume amesema hivi. Mtume Muhammad anasema inna Allah ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, khalaqa umudan, Allah ameumba kiguzo. Kigizo hicho baina yaday al-arshi, kiko mbele ya arshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kiguzo, kigizo hicho kiko mbele ya arshi yake. Fa idha qala al-abdu, sasa mja yoyote atakaposema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi ihtaza al-umuda, kile kiguzo kinatikisika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kiguzo katika arshi yake. Wewe mja wewe huku duniani ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara moja tu, basi ihtaza al-umudu, kile kiguzo kule katika arshi ya Allah kinatikisika. Fayaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakiambia kile kiguzo, uskunu ya umuda, hebu tulizane ewe kiguzo, tulia ewe kiguzo. Fayaqulu al-umudu, kile kiguzo kitasema kumwambia Mola, kaifa askunu, vipi nitulizane? Walam taghfir liqailiha, hali ya kuwa hujamsamehe yule mwenye kusema maneno hayo ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kiguzo kinamwambia Allah, vipi nitatulizana hali ya kuwa hujamsamehe madhambi yake yule mtu ambaye kasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, vipi nitatulizana? Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atakiambia kile kiguzo, qad ghafartu lahu, nimeshamsamehe mja aliyesema maneno hayo ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kile kiguzo baada ya kuambiwa hivyo tuna Allah subhanahu wa ta'ala, fayaskunu inda dhalika, kiguzo ndiyo kinatulia sasa wakati huo. Kwa hii ni faida ambayo anaipata mtu ambaye kaisoma la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa na wewe usiache kusoma uradi huo, kiguzo kimetulia baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsamehe madhambi yake mtu aliyesema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Je, mimi na wewe kwa nini tusisome uradi huu kila siku japo mara 10 tu, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah mara 10 tu, ili Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akujalie wewe na mimi sote tuwe ni wenye kusafika kwa madhambi na makosa ambayo tumeyafanya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi Jannatul Firdaus al-A'la siku ya Kiyama, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja naye. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.